Magufuli ameongoza Makamu wa Rais Mama Samia Hassan Suluhu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, majaji na wakazi wa jiji la Dodoma katika kuuaga mwili wa marehemu Jaji Nsekela. Mtoto wa marehemu Andendekisye Nsekela anasema.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye alimwamini baba yetu na kuweza kumpatia kazi ya kutumika naye katika taifa hili. Kwa ujumla, nashukuru watu wote mliweza kufika hapa kwa ajili ya kutupa faraja na kumsindikiza mzee wetu. Mwisho, sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Askofu Manase wa huduma ya ENCC Tanzania. Tunaomba tuendelee kuwa pamoja kama mlivyokuwa na baba yetu. Sisi bado tunahitaji zenu sana.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa la Elim New Covenant Dr. Manase Damian akitoa mahubiri katika misa ya kuuaga mwili huo anasema Jaji Nsekela alikuwa mwamuzi mwenye haki na asiye na mawaa.
Wa 13, mwamuzi wa mwisho kati ya waamuzi wa siku za Biblia. Iliwadia majira yaliyokuwa anakaribia kuondoka kama majira haya ya mwamuzi mwingine ambaye ameondoka sasa. Akawaita taifa lote la Israeli akawauliza, mwaweza kunishuhudia ni nani niliyemdhulumu, kumtendea kwa ukatili au kuchukua chochote kisicho halali? Kuwa mwamuzi, hata ukiamua jambo la watu wawili tu, ni jambo lililo dhahiri kwamba mmoja atakuchukia na mwingine atakupenda. Kwa kuliita taifa zima na kuwauliza, na wote wakasema hukutudhulumu chochote. Hii ni ishara ya mwamuzi asiyekuwa na mawaa.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.